Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ujambo mpenzi mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokuletea nuru katika jamii. Hakika napenda kukukaribisha tena katika siku hii ya leo kwa kipindi hiki cha Chimba Chimbua ambacho hukuletea masuala ibuka katika jamii na masuala mengi ambayo yapo yanatuhusu sisi wanadamu haswa katika maisha tunayoishi. Hivyo basi napenda nikukaribishe kwa moyo mkunjufu uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi kuanzia sasa hadi tamati. Lakini kama kawaida ndani ya muktadha huu, yani ukumbi huu, niko na wageni ambao napenda niwalete kwako mpenzi mtazamaji. Upande wangu wa kushoto ninaye mgeni na mchungaji. Karibu sana mchungaji, umfahamishe mtazamaji wewe ni nani na jina lako nani?
Asante ndugu mtazamaji, kwa jina ni Pastor Vincent Gitea na ninakukaribisha katika kipindi kilichoko mezani siku ya leo ili uweze kutazama na kusikiza maana na faida kwako. Asante.
Asante sana mchungaji Vincent Gitea kwa kuweza kuwa pamoja nasi kukubali mwaliko huu. Vile vile pia niko naye mgeni upande wangu wa kulia, ni mwalimu na mweledi wa mambo haya. Karibu sana.
Hujambo mtazamaji, mimi ni mhadhiri na mwalimu na mhubiri Fred Onyango. Karibu sana.
Asante mhadhiri na mwalimu Fred Onyango kwa fursa hii ambayo umeweza kuchukua kuwa pamoja nasi. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Martin Nda. Napenda kuchukua nafasi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kuanzia sasa hadi tamati, lakini kabla ya yote tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu unayetupenda, sifa njema na utukufu zikuregelee, maana unastahili. Asante kwa sababu ya nafasi hii umetupa tuweze kuja mbele zako kwa kipindi hiki. Tunaomba uwepo wako na Roho wako Mtakatifu ukatuongoze, ukamwongoze mtazamaji, na mwisho wa yote utukufu na sifa zikuregelee. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, napenda kukaribisha kwa mada ya siku ya leo. Tunaongea kuhusu ndoa, na hasa tukiongea masuala ya ndoa, tayari najua hapo nyumbani tabasamu zimeanza kutoka kwa wengine, nyuso zitakunjamana, kwa sababu masuala ya ndoa yamekuwa masuala mazito sana katika jamii zetu, haswa kwa jamii zote. Haijalishi wewe ni jamii wa kutoka tabaka gani, ndoa inakuhusu. Na kwa sababu ndoa inakuhusu, siku ya leo tutaingia katika swala zima la ndoa, muunganiko wa mume na mke, na anayeunganisha ni nani, na je, maswala haya yote ya ndoa na hatima yake, uzuri na utamu wa ndoa ni nini? Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu tuanze safari hii ya ndoa. Je, mwanzilishi na muasisi wa ndoa ni nani? Karibu sana mchungaji.
Asante, nashukuru sana mwenyekiti kwa kuweza kuniuliza swali jema ambalo lina msingi ndani ya maandiko kuhusu ndoa ilianzia wapi, maana chochote ambacho kipo lazima kina chanzo chake, kina mwanzo wapi.
Naam. Kweli. Kweli.
So naomba tuweze kwenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza. Kitabu Biblia, kitabu ni cha Mwanzo 1 aya yake ni ya kwanza.
Naam.
Pengine unaweza kunisomea mwalimu na mhubiri?
Mwanzo 1:1.
Naam.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndio hiyo.
Hapo mwanzo
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Mungu ni muumbaji.
Naam.
Naam.
Pale mwanzo aliumba. Kwa hivyo kumaanisha yakiwa muumbaji kila kitu anaufahamu nacho.
Yeye ndio muasisi.
Yeye ndiye muasisi. Nenda sura ya pili aya 18. Sasa tupate kiwa yeye ndio mfunguzi, ndio kila kitu kimeanzia kwake.
Naam. Naam.
Sasa tuangalie ndoa, chanzo chake, mwanzo wake ni nani aliyeiweka?
Nani muasisi?
2:18.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Naam.
Asante. Tunapoangalia mwanzilishi wa ndoa, maana tumeangalia Mungu aliumba kila kitu na akakiweka, yeye ndiye muumbaji. Hivyo na maana hata ndoa lazima na ufahamu, ama ndiye muasisi wa nini?
Ni kweli. Wa ndoa.
Wa ndoa. Na ndiyo Biblia inasema pale mwanzo yeye alifanya nini?
Alimuumba.
Aliwaunganisha Adam na Hawa, mume na mke.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ndoa ya kwanza ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Asante sana mchungaji. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, mpenzi msikilizaji. Na nafikiri ya kwamba tunapoongea masuala ya ndoa pale nyumbani tayari mmejipanga vilivyo, maana naona kuna upande wa pili na upande wa kushoto watu wameketi vizuri, nami naomba tuweze kutembea taratibu. Mwalimu Onyango, pengine niulize swali.
Naam.
Unajua katika masuala ya ndoa wengi wanadhani ya kwamba ndoa ni yowote wanaweza wakaoana. Pengine uweze kutuambia kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Asante Bwana Mwenyekiti. Hata kabla hatujakuja hapo, ili nisisahau, hata katika Qur'ani ni vile vile.
Naam. Naam.
Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Wa ndoa.
Ningependa tusome sura moja, sura ya 7 aya nambari 19.
Aha. Naam.
Maana pia kuna mtu atauliza, na katika Qur'ani hii habari inakuwaje kuwaje?
Naam, ipo.
Ipo, inasema hivi, aya 19, naomba nisome. Nitasoma, inasema, kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adam, na wewe Adam, kaa peponi pamoja na mkeo na kuleni mnapopenda, lakini msiukaribie, yani ule mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao.
Naam. Naam.
Kwa pia Mungu alimuumbia Adam akampa Hawa. Hakumpa Adamu mwingine wala hakumpa wake kwenye bustani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa alimpa Hawa kwamba wakae kule peponi wafurahie matunda, lakini sharti wasile mtu alile tunda.
Kwa muktadha huu, muasisi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Asante sana. Na pengine nilikuwa nimejaribu kuuliza kwamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu kwa mujibu katika maandiko matakatifu, ndoa Mwenyezi Mungu ameikusudia iwe jinsi ya watu gani?
Naam. Tunaposoma Mwanzo 2:18 ambao mchungaji ametoa, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu msaidizi, au Mungu atamfanyia Adamu msaidizi.
Naam.
Huyu msaidizi tunaona ni mwanamke anaitwa Hawa. Kwa Mungu hakuumba Adamu mwingine akamtia kwenye bustani. Kwa wanaochumbiana katika ndoa ni watu wa jinsia mbili tofauti, kando na vinavyoendelea sasa duniani ama ulimwenguni.
Naam.
Kwa ndoa ni watu wa jinsia mbili tofauti.
Kwa hivyo ndoa ni ya watu wa jinsia mbili tofauti, mpenzi mtazamaji, ya kwamba ndoa Mungu alipoiasisi ni watu wa jinsia mbili tofauti. Na kama tunavyoona katika ulimwengu wa sasa jinsi inavyoendelea kuelekea, tunaona kwamba mpango wa Mungu wa ndoa halisi haswa wengi bado wana mashaka nayo. Sijui kwa nini, kwa sababu mpaka sasa utakuta kuna wengine wamekuja wa jinsia moja tena wanazidi kuchukuana, wanaoana, na kumbe Biblia inasema ni jinsia mbili tofauti, yani mume na mke. Pengine mpango wa Mungu wa ndoa halisi, mpango wa Mungu wa ndoa halisi ulikuwa gani?
Mpango wa Mungu wa ndoa, kwanza tunapoangalia ilikuwa kusudi la Mungu, mume na mke, si mume na mume, wala mke na mke.
Naam. Mume na mke. Naam. Naam.
Na alikuwa na kusudi. Kwa nini iko hivyo?
Aha.
Ili tupate uhakika wa jambo katika kitabu cha Mathayo, tumuulize Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam.
Katika kitabu cha Mathayo 19 aya yake ni ya 5. Ni maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyazungumzia.
Naam.
Akasema,
Naam.
Akasema,
kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
asante. Ni maneno ambayo yanathibitishwa na maandiko. Anasema mtu atamwacha mamaye na babaye, naye ataambatana na mkewe.
Mtu baba yake na mkewe.
Mkewe, sio mume mwenzake, sio mke mwenzake, mumewe, na watakuwa mwili mmoja.
Aa. Aa. Mkewe mmoja.
Kwa hivyo Mungu anakusudi kwa nini amweke mume na mke, na huo ndio mpango wa Mungu ambao ameuweka.
Naam.
Pengine kuongezea, pengine mwalimu unaweza kuongezea jambo.
Aha. Mwalimu Onyango, pengine unajua ameongea kuhusu mke mmoja na aliyeongea ni mume, na maana ni mmoja hawa, nasema wawili hawa watakuwa mwili mmoja. Na hii ni dhana ya kuwa unaweza kuwa na wawili ama watatu.
Hii nayo imetoka wapi?
Tunaposoma Biblia au maandiko matakatifu, nafikiri Mungu ndio kama mhasisi alipeana mwongozo.
Naam.
Kuna vitabu viwili, nitasoma kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Sababu katika Mwanzo 2:18 maandiko yalisema, Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Lakini Mungu hakufanya wasaidizi kulingana na maandiko.
Wasaidizi. Naam.
Katika mstari wake wa 21 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala.
Naam.
Kisha akatoa ubavu. Kumbe Mungu hakutoa mbavu. Bado inakuja ile lafti alitoa ubavu.
Ubavu.
Kwa ule ubavu unakuja ni ule ule mmoja, kwa kusudi kwamba Adamu anaumbiwa mke mmoja, Hawa.
Naam. Mmoja. Mmoja. Naam.
Mstari wa 24 hapo inasema, kwa hiyo mwanaume ataacha babaye na mamaye na mama yake, naye ataambatana na mkewe.
Naam.
Na mkewe.
Naam.
Na hao watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Kwa kusudi la vile lugha inakuja pale pale, bado ni mkewe, ubavu, msaidizi.
Naam.
Mungu akuwa anakusudia mmoja.
Mmoja.
Huu ndio mpango wa Mungu.
Ndio mpango wa Mungu.
Na nikitaka kuongezea kidogo pale, unajua kuna wengine wanadhana ya kwamba ili nisije nikawa na tamaa, nichukue mmoja mrefu mwembamba, alafu nichukue mwingine mweusi mwembamba.
Naam.
Yaani katika sehemu nne, kuna mrefu, kuna mwembamba, kuna mnene, kuna mfupi, kuna mweupe.
Kuna mfupi, mwembamba.
Hiyo ni dhana ambayo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mke mmoja na mume mmoja.
Naam.
Pengine tuangalie Wakorintho 7, Wakorintho wa kwanza 7:2 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ya 2.
Naam.
Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Mwenyewe wake mwenyewe. Mwenyewe.
Ina maana hesabu ya Mungu ni moja moja, ili iwe moja. Asante.
Unajua kuna jambo ambalo linazidi kujipuka, linachipuka sasa, na ili jambo mpaka tuliangalie vizuri. Na unajua katika ulimwengu wa sasa, mpenzi mtazamaji, utakubaliana na mimi ya kwamba katika hesabu inayohesabiwa watoto wa kike, wana wa kike wanazaliwa wengi kushinda wana wa kiume. Na unakuta kwa sasa hata kipindi fulani kilikuwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya kwanza, Biblia inasema wana wa Mungu wakawaona mabinti wa nje walikuwa nini? Wengi, wakajitwalia. Sasa hapa kwetu ikiwa wake ni wengi na waume ni wachache, na vipi sunani hesabu haita balance kama ni mume mmoja mke mmoja?
Bwana mwenyekiti, hilo swali ni swali zito na linahitaji umakini sana wa kuliangalia kindani, kwa sababu utakuta ni lazima watu wawe waaminifu katika mpango wa Mungu.
Naam. Ehe. Naam.
Huwezi kusema kwamba nimekaa eneo ambalo lina walevi wengi sana, sasa mbona mimi nisinywe? Ni lazima ukae kulingana na agizo la Mungu. Yesu anasema kila mtu aishi kwa mkate, tunaishi kwa neno la Bwana.
Naam. Naam.
Kwa tunaishi kwa neno ambalo Mungu amelipangia kwenye maisha. Kwa hiyo kama mpango wa Mungu ndio huo, inabidi tuishi kwa huo.
Naam.
Kwa sababu hawakuzaliwa kama yeye akimwomba Bwana hawezi kukosa. Kwa hiyo huwezi kujitia kamba kama kwa sababu unajua ni visababu watu wanatafuta. Kama alivyosema mwenyekiti, yeye mfupi. Kwanza hapo kuna uzito. Wanasema kwa sababu kama labda wako ulimchukua labda huenda si mnono, kule nje kuna mnono zaidi.
Naam. Kuna mnono.
Amekula ameunga. Kwa hiyo ili uzuie yale maradhi ya kutamani, lazima ulete ule mnono mtie chumbani.
Mtie chumbani.
Tena anasema lete mzigo kidogo mrefu, alafu pia mzito. Kwa hiyo ni lugha wanatumia za kutunga tunga ambazo kwenye maandiko hakuna.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri turudi tuende na mpango wa Mungu.
Asante.
Asante sana. Naam.
Nilikuwa naomba niseme hivi.
Naam.
Licha kwamba ni ukweli wa mambo, ratio ya wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Lakini uhakika wa mambo, Mungu ndiye amewaumba wote.
Naam.
Na anajua hesabu yake ni mmoja kwa mmoja. Na iwapo wataenda ile sawa, bado hakuna atakayekosa na hakuna atakayebakia bila kwamba wametosheka. Mungu anajua hesabu zake.
Kibarua kipo cha mtu akajichagulie.
Yes.
Yaani unahitaji mpenzi mtazamaji uweze kutoka na kwenda kujichagulia. Yaani sasa inabidi lazima ufanye nini? Sasa tunarudi katika point yetu ambayo tunataka tuulize sasa. Je, mtu atapataje? Manake sasa tushasema wako wengi, uende kawa pengine hapa kwetu wapo wengi wake, waume ni wachache. Sasa lazima waume watoke wakatafute. Je, utapataje? Mtu awezaje kupata mchumba?
Bwana mwenyekiti, kwanza macho ya mwanadamu yana maradhi.
Naam.
Kwa hiyo katika uchaguzi wa macho peke yake huwezi.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza ninazoweza kusema ni kwamba wacha tusome andiko moja hapa la kitabu cha Methali.
Naam.
Maana unaweza kwenda kuchagua kwa macho lakini Mungu hayuko. Na si tu hiyo mtumie bwana mwenyekiti.
Naam.
Unajua katika kila jambo unalofanya, hata kama unataka kujenga nyumba, Biblia inasema hiyo yote lazima iwe katika mipango ya nani?
Naam.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Katika Methali 19:14 Biblia inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Kutoka na kupewa Naam.
Kumbe unaweza ukarithi shamba na nyumba kutoka kwa mzazi wako, hiyo umerithi tu.
Naam. Ehe.
Lakini sasa mke wewe hupewa na Bwana. Kwa ukiwa unataka mke ama uchaguzi wa uchumba, jambo la kwanza lazima iwe katika mikono ya Mungu, kwamba natafuta mchumba, nijalie katika hiyo hali ya kutafuta nipate mchumba mzuri.
Naam.
Lakini sikutoka nje kuangalia mizigo inayotembea au sijui ni watu, sijui ni waje, sijui mweupe mweusi. Mwisho wake ndio unaona kuna wengine wamechanganyikiwa kule katikati ya barabara. Maana muona kama saba, wote wazuri. Sasa inabidi sasa amebaki kwenye mataa. Anashindwa vipi ni vipi, wapi ni wapi. Kwa hiyo ni lazima kwanza mtangulize Mungu.
Unajua unanifurahisha sababu kuna swali ambalo lilikuwepo mahali. Bwana mmoja anasema kwamba amekuwa akiangalia na kutamani kuoma, akaona wake zaidi ya watano wote wazuri na wanapendeza. Sasa ajui sasa ni yupi ambaye atanifaa. Je, kuna vigezo ambavyo mtu anaweza kuangalia ili kusudi apate mke aliye mwema? Alafu kuna mwingine anasema anangojea kuonyeshwa na Bwana, Bwana amuonyeshe ndio kama anaweza kujua ni yeye ama si yeye. Je, kuna vigezo vya kuangalia wakati ukichagua mchumba?
Ndio vipo.
Naam.
Matatizo mengi ambayo tuko nayo ni moja hivi, kwamba saa zingine tunatafuta, tunapata, alafu tunamwambia Mungu, Mungu naomba unipatie yule.
Huyo huyo. Nipe huyo huyo.
Hujamhusisha Mungu, umejichagulia mwenyewe. Na ndio naona mara nyingi vijana wengi ama wanandoa wao uangalia umbile. Tuko pamoja?
Naam.
Labda ni mweupe, labda yuko na mwanya, labda akicheka ni kama vile sijui yani anavutiwa na umbile la nje.
Naam.
Jambo la kwanza, vigezo ambavyo vinahitajika kwa mwanaume ama kwa mwanamke pia. Jambo la kwanza ni lazima Mungu atangulizwe, Kwa mfano, naomba tukirudi ndani ya Biblia kwa sababu pengine tanukuu tu.
Awe mcha Mungu. Naam.
Ukiangalia wakati Ibrahimu kijana wake alikuwa anaenda kuoa yule mtumwa aliyetumwa aliapishwa akienda.
Isaka,
Pengine naweza kuja mjadala, je, ninaweza tafutiwa? Hayo ni mambo mengine, pengine tuyache kidogo.
Mengine. Naam.
Naweza kusema hivi, alipofika kabla hajaingia kwa boma, kuna vitu ambavyo alimwambia Mungu, naomba nipe hizi ishara.
Naam. Ishara.
Na hizo ishara alihakikisha ameenda nazo.
Kweli.
Na alipofika hizo ishara ndiyo kio akaona kwa Rebeka, na ndio akamletea Isaka nani? Mke. Sasa basi, wacha nianze na upande wa wanawake kulingana na mwongozo wa Biblia, kisha tutarudi kwa wanaume, pengine mwalimu mwenzangu ataweza kuchangia.
Naam. Naam. Naam.
Mwanamke, twende Methali 31. Tuone vigezo mwanamke unapofanya uchaguzi. Jambo la kwanza tumesema ni Mungu awe ndiye atakaye kuongoza.
Mbele kabisa.
Kwa hivyo uombe Mungu, Mungu akuongoze kabla hujaanza kutazama. Kwa hivyo kuna mke mwema anastahili awe na vitu fulani, vigezo fulani.
Vigezo 31 kitabu cha Methali.
31, tutaanzia ya 10 hadi 16.
Naam.
31.
Methali.
Naam.
Methali.
Biblia inasema hivi:
Anzia ya 10. Naam.
mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato.
Kwa hivyo lazima jambo la kwanza awe ni mtu ambaye anaweza kuaminiwa. Hiyo ni jambo la maana sana. Anayeweza kuaminiwa. Anayeweza kuaminiwa. Na jambo lingine inahitajika awe ni mtu wa bidii. Wajua mali tumefika, kuna vijana wengi anapoenda kwa uchaguzi anatafuta mtu mwenye hela. Tuko pamoja? Anaweza kutembelea nyumbani akikuta ni kastuli kako pale, tayari anasema yule hawezi.
Naam. Hapa ndipo.
Na hata wazee wengine wanakuuliza, yule mchumba uko naye ni nini yuko nacho? Anafanya kazi gani? Ambao si vigezo. Si vigezo. Lakini jambo la kwanza ni awe ni mwaminifu, mtu ambaye Anaaminiwa.
Naam.
Pili, awe ni mtu ambaye ni wa bidii.
Sasa, nataka turejee hapo, ameweka pointi, nataka turudi hapo.
Pengine naam. Yes.
Amesema kwamba kwanza awe ni mwaminifu, alafu pili kuna kipengele ambacho amekiweka kinaongea kuhusu bidii. Na bidii si hela, ama bidii si mpaka kuwe na, ama binti wenyewe atakuja nyumbani kama mwanaume so na itakuwa balaa hapo.
Wajua kuna wengi wanafanya bidii lakini hawana hela.
Ehe.
Bidii manake ni mtu mchapakazi, yani mtu unajua ni kijana mdogo, ni mtu ambaye yuko katika hali ya kutafuta, yuko sawa, ni mtu ambaye amefundishwa kazi.
Naam. Naam.
Na si kazi tu ambacho mchungaji anamaanisha, mpaka kazi za nyumba. Unajua kuna wengine hata ndoa zimevunjika kwa sababu kuna mwingine labda alipewa kuosha chakula fulani ambacho ni labda kinaletwa nje kama vile samaki, lakini akakiosha na sabuni, maana kwao hajawahi kuona ikioshwa kwa sababu anaandikiwa mjakazi.
Hajawahi osha. Ni kweli.
Kwa lazima ni mtu ambaye anafahamu kazi na anajua kazi kwa mikono yake.
Naam. Naam.
Ndio hii andiko najaribu kusisitiza. Ndio maana ya mchapakazi.
Mchapakazi.
Naam.
Ni kweli. Pengine kuna kigezo chingine ambacho kimebaki. Maana nakuta kuna vingine ambavyo watu hawaangalii sana, na vile umesema ni mchapakazi, huende kawa ni bidii ya kazi kweli, na wako wanaume ambao wana bidii kweli ya kazi, mpenzi mtazamaji, lakini kuna bidii nyingine nyumbani hakuna. Akifika nyumbani mwanaume haonekani wala hasikiki. Hiyo pia utajuaje? Manake sasa watafuta. Nitajuaje kama huyu mwanamke ama huyu mke naye nataka kumwoa ana bidii mpaka nyumbani? Manake sasa huyu unataka nimlete nyumbani huyu, nitajuaje? Manake sasa natafuta, nitajuaje?
Ni sawa. Pengine asome vile vigezo alafu ndio tuunganishe, tutaweza kuviona pamoja.
Naam.
Wacha tuendelee hapa chini.
Naam.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla hajaamshwa, yani kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, ni wajakazi wake na wajakazi wake sehemu zao.
Pengine kwa nini nazungumzia hicho? Naomba niongee upande sehemu mbili.
Naam.
Unajua zamani nimejaribu kujiuliza nilipokuwa tunaangalia mada hii, mbona ndoa za leo hazidumu na ndoa za zamani zilikuwa zinadumu?
Naam. Kweli.
Jambo la kwanza, zamani walikuwa wanatafutiwa, lakini kipindi hiki wanajitafutia wenyewe. Mimi nimempenda, mimi ni mzuri, ambao hakuna makosa.
Kuna makosa.
Lakini swali ambalo liko mezani ambalo lina maswali mengi, mbona hizo ndoa hazidumu? Linakuja hivi.
Naam.
Hiki kigezo ni muhimu sana kuangaliwa ili nijue huyu binti ana bidii, huyu binti anafanya vipi. Angalia mama. Mama yuko namna gani? Ni mtu wa bidii ama ni kukaa? Maana mara nyingi watoto wa kike wanafuata mitindo ya mama nyumbani.
Wanafundishwa nyumbani. Naam.
Kwa mfano, kuna kabila zingine vijana amelelewa kwa boma kwamba ameona baba yeye ni lazima apige mama makofi ili amnyoroshe. Yule kijana atakuwa akijua wakina dada ni wanyoroshwa makofi.
Aha.
Na msichana naye kama amezoea kwamba baba ni apigiwe kelele, yule msichana ndivyo atakavyokuwa. So ili jambo lizuri, mimi kama kijana ninapoenda kuoa, hebu ni study mama wa huyu msichana, tabia zake anakaaje. Ni muhimu sana hiyo familia.
Hapo unakuja na kigezo. Unakuja na kigezo ambacho tutakiangalia. Manake tunazidi kuangalia, tuna swala ambalo nataka tuliingizie vizuri, tuliangalie ili kusudi tuweze kujua tunaenda wapi na tunatokea wapi katika swala hili la ndoa. Manake swala la ndoa, mpenzi mtazamaji, ni swala ambalo ni zito tena sana. Tumeangalia vigezo ndani ya ndoa ambavyo lazima tuviangalie na vituunganishe katika ndoa.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika runinga yetu ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokuletea tumaini katika jamii. Tumerudi tena katika awamu yetu ambayo tulikuwa tukiendelea nayo. Mpenzi mtazamaji, tuliachia swali ambalo tulikuwa tunaangalia kuhusu jinsi ya kuchagua chumba, na tukagundua kwamba mwanaume lazima awe kwanza anatafuta mcha Mungu, pili aangalie mwanamke mwenye bidii, manake mke mwema ni yule anayefanya kazi kuhakikisha kwamba familia yake inapata chakula na inakula. Pia kuna swali lingine limeweza kujichipuka kuhusu lazima awe mtu ambaye anaweza kukimu mahitaji yake ya nyumbani. Ni vizuri sana. Pia kuna swali lingine nataka tuliangalie wakati huu mpenzi mtazamaji, kuhusu dating. Katika lugha ya ile nyingine tunasema ni dating, lakini katika je, dating na vijana wetu katika uchumba ipo, na kama iko inatakana ichukuliwe namna gani? Karibu sana mchungaji.
Asante. Mimi napotazama jambo hilo, japo ni muhimu, lakini zaidi kama limechafuliwa mno.
Naam.
Maana wengi wanasema tunaenda dating, lakini wanaoenda kuyafanya ni kinyume na vile ilivyo mpango wa Mungu. Kwa mfano, wanaenda peke yao, ambayo inayotakikana kama wanaenda waende kama ni kijana, lakini na wasichana wangapi?
Wawili.
Wawili. Yule wake na mwingine ambaye yule ataleta usalama. Tuko pamoja? Na inayotakikana kitu kingine cha kuepuka ni mazingara ambayo haswa wakati wa giza.
Naam.
Mnaenda gizani, ni rahisi kuweza kujaribika, kuanza kupapasana. Okay, kuna mwingine alisema mimi nitajuaje kana kwamba huyu bwana yuko kamili? Ni lazima nimpapase ili nijue kama viungo vyake vinachangamka. Lakini utawashaje moto na huo moto siweze kuchoma hiyo vitu? Kwa hivyo ni kwamba usio mpango wa Mungu. Maana tumesema Mungu ndiye anayepeana mke mwema. Ni kumaanisha kama utamkabidhi Mungu hilo jambo, Mungu ataweza kukupa yule mwema.
Pengine niulize mwalimu ya kwamba tunataka kwenda deti, kijana anataka kwenda deti na ni mwaminifu. Je, hawezi kwenda saa 1 usiku mpaka saa 3 za usiku pengine deti na ni mwaminifu? Huyu kijana hana mikono kurusharusha mikono, ni mtu wa kukunja mikono, lakini saa 1 usiku mpaka saa 3 za usiku deti.
Kwanza hapo hakuna uaminifu. Uaminifu wa saa 3 hapo haupo. Hapo hakuna uaminifu wa saa 3. Hapo hauko wala mpango wa kuweko pia hakuna.
Uaminifu huko.
Kwa sababu jambo la kwanza wameenda kinyume.
Naam.
Maana hayo masaa unasema uaminifu saa 3 anatakana awe nyumbani yuko kwenye kazi. Ndio maana mchungaji akasema lazima kuwe na usalama.
Naam.
Na huo usalama ni muhimu sana. Kwa sababu kama unataka kuzungumza lazima kuwe na watu ambao wako pale kwa ajili ya kuweka, yaani ule usalama unamzuia ibilisi asipate nafasi. Lakini unasema umeenda dating kule kwa giza mpaka saa 3 huko. Wewe unaniambia kule ni injili inahubiriwa, nini kinachoendelea? Kwa hiyo si injili, ni mengine au ni njia nyingine, fursa ya kumpa ibilisi nafasi ambayo hufai kumpa.
Na pengine niulize mchungaji na kuuliza yeye, namuuliza mchungaji kwa sababu ya swala fulani.
Asante.
Umesema kama ni dating waende wakiwa mvulana mmoja na wasichana wawili. E bwana, kuna gharama siku hizi ya kwenda date. Simu wake siku hizi si date mahali pa fupi. Hii date lazima uniambie twenda wapi. Ni chini ya mti ama kuna maji? Date ukienda wasichana siku hizi lazima waonje ice cream, si waonje nini, na kuna gharama bwana ya vipi tusiende mimi na yule wangu, kwa nini nichukue mwingine?
Yule ni kwa ajili ya usalama, jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba pia inakuondolea ile dhana mbaya watu wanaweza kukudhania.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha si rahisi kujaribiwa kufanya hivyo, japo kuna wengine wanaenda na mwenzake kama mlinzi, lakini huyo naye anawekwa pembeni, wanafanya vitu vyao, alafu bado wanafanya nini?
Naam.
Wanarudi tena nyumbani, maana yule mwingine anatambua.
Naam. Naam.
Kitu kinachohitajika zaidi ni kumweka Mungu mbele, kipau mbele katika mipangilio ambao watu wako nayo.
Naam.
Kwa mfano, ndoa nyingi ambazo nimezishuhudia mimi mwenyewe binafsi, mambo yanapokosa uaminifu.
Naam. Naam.
Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na mwandishi mwingine nikisoma, ambao kilinisaidia sana.
Naam.
Kilikuwa kinasema hivi: kunapoharibika katika uchumba, hata ndoa itaharibika.
Naam. Naam.
Watu wakianzana kuchafuana kabla ya ndoa, Mungu akutukuzwa katika uchumba, ndoa italeta matatizo.
Naam. Naam.
Kwa nini? Ninaweza jiuliza kama mimi mwanaume, kama huyu mwanamke aliweza kukubali
Naam.
Sauti yangu tukafanya lile ndoa kabla kuoana, inawezekana akamkubali mwingine wakati uko ndani ya ndoa, na imeleta kutokuaminiana katika ndoa nyingi.
Sana.
So ile ambayo inahitajika, ndio nasema ndoa za leo licha kwamba tumefungua milango mingi, lakini zimekuwa za shida.
Naam.
Kwa nini? Mungu hajawekwa mbele.
Ni kweli. Kuna swala ambalo mwalimu nataka kulileta kwako. Hili swala limekuwa likisumbua sana kwa sababu vijana wengi pale nje wamekuwa wakitatizika sana haswa katika swala la ndoa, kwa sababu kuna ndoa na kuna harusi. Sasa ino ndoa ambayo nataka ifungwe wanainasibisha na harusi. Je, ni kitu kimoja ama hivi ni vitu viwili tofauti?
Hata majina yenyewe yanakuambia ni vitu viwili, kwamba ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Maana harusi ni sherehe.
Naam.
Unajua katika harusi inahusisha hawa watu wawili ambao hawajawahi kuonana. Ni sherehe ambayo imeleta wazazi wote pamoja, wachungaji, wazee wamekuja kushuhudia vijana wetu.
Naam. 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 Naam.
Hata kwa kweli wamepata, washafika wale watu.
Washafika. Washafika hao.
Washafika. Kwa hiyo ndio sherehe. Lakini ndoa tayari wako ndani.
Naam.
Ni watu ambao wako. Unaona siku hizi kuna harusi kanisani hapa, unaambiwa kuna ndoa.
Naam. Kuna ndoa kanisani.
Kwa hiyo ni ndoa tayari wako ndani ya ile shughuli.
Naam.
Ama wako ndani tayari walishaanza maisha wale watu. Kwa hiyo ni vijana wameshinda kutafuta. Unajua vijana leo wengi wanakwenda kwenye harusi, lakini ukichunguza si harusi, ni nini? Ni ndoa.
Ni ndoa.
Tayari ni mambo ambayo yalishakwisha kule tayari.
Kwa hivyo ndoa ni takatifu.
Naam.
Harusi sherehe.
Sherehe.
Kwa hivyo unaweza kuwa mpenzi mtazamaji ya kwamba ungependa kufunga ndoa na ukose kuwa na harusi. Harusi ni sherehe, usikate tamaa. Hata jioni unaweza pika sima yako vizuri na mboga yako nzuri ukatualika tukala, ikawa ni sherehe tumesherehekea, lakini ndoa imefungwa ikiwa takatifu.
Kuna kitu nilikuwa nataka niongezee bwana mwenyekiti kuhusu ile hali ya uchaguzi.
Naam.
Kuna jambo moja alisema Isaka kumshauri Yakobo. Hebu sikiza ile andiko.
Naam.
Mwanzo 28 mstari wa 2. Alimwambia, ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli, baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba mzazi alikuwa ashashauri kijana mahali kuna stahili kuchukua nani?
Mke.
Mke. Na unajua hiyo katika mahali watu wanatokea hatari kubwa mwenyekiti ni uchaguzi. Kwa sababu nimeona hata ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu unakuta labda mume alichukua tu, mwisho wake anagundua kumbe mke wangu ni mkimbiaji usiku. Wakati mwingine hayuko ameenda kupiga tizi. Sasa ndoa inavunjika kwa sababu hukuchagua mwenyekiti.
Swala hili la uchaguzi napenda kulileta kwa mchungaji ili kusudi tupate ufahamu zaidi, kwa sababu uchaguzi umeleta shida sana kwa vijana wengi. Wanapochaguliwa wachumba na wazazi wao inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Wengi wamependa wajichagulie, na wale wanaokwenda kujichagulia wengi huja wakaacha ndoa zao katikati. Maana inafika mahali kuna kosa kuelewana kati ya mzazi na yule mke aliyechaguliwa, maana mzazi hakuwa ameridhia, lakini kijana alichukua. Swala kama hili linachukuliwa vipi katika jamii siku ya leo?
Kile ambayo unaweza kuzungumzia ni kwamba wazazi, jambo la kwanza tumekosa kuchukua majukumu yetu.
Naam.
Kama vile zamani ilikuwa mzee wa kiume anakaa na watoto wake anawashauri.
Naam.
Mama na wale kina nyanya ambao ni shosho wanakaa na wasichana wanawashauri. Lakini leo hii shughuli za maisha zimezidi kiasi cha kwamba hakuna mtu ambaye anachukua muda na watoto.
Wanashauri. Hakuna. Naam.
Na kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuongezea ambao mwalimu ameleta ni kuhusu alielekezwa wapi pa kwenda.
Naam.
Leo hii panahitajika kama ni mshiriki wa kanisa fulani aoe mwenye imani moja na yeye. Lakini leo hii anasema, wengine wanasema tunaenda kuhubiri, ninaleta imani nyingine na mhubiri. Hiyo sio mpango wa Mungu.
Wanatumia kigezo, wanasema nitambadilisha.
Nitambadilisha.
Kazi ya kubadilisha si yako, ni ya Roho Mtakatifu.
Ni ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo mimi kile ambacho naweza kusema ni tabia.
Naam.
Mwanamke je, unayemchukua nyumbani kwao wanaishi vipi? Pili, je, ataheshimu wazazi wako? Je, atapenda relatives wako? Na unapoona mambo kama haya watu hawayaangalii, maana tumekutana leo mjini, mimi na msichana, sitaki kujua background yake. Tumeshikana, tumeoana, ndio kesho naja kupata vile mtumishi amesema, nikiruka njia labda kwao Ni watu ambao usiku wanaruka, leo nimeoa umeleta shida. So ni vizuri Mungu atangulizwe na awe ni mtu wa imani na uombe sana.
Naam.
Kama ulikuwa unaomba mara 4, omba mara 7.
Naam.
Na hiyo itaweza kusaidia Mungu kukufungua na kujua mtu ambaye anastahili kukaa naye katika ndoa.
Naam. Kweli.
Jambo la mwisho katika sehemu hii ya kuchagua nilikuwa nasema hivi, ujue hii si contract.
Naam.
Huyu mtu mtakaa naye milele.
Milele.
Kwa hivyo ujue kama ni mtamu chungu, ujue utalivumilia mpaka mwisho.
Mwisho. Naam.
Maana ni nyumba yako.
Ni kweli.
Ni mtalala na yeye, mtaishi na yeye, mtakula na yeye, mtaongea na yeye. Kama ni mbaya, utaishi ukijuta. Na ndio nakuta wengine wana.
Asante sana, asante sana mchungaji. Mpenzi mtazamaji, ni swala zito ambalo wanasema lazima umzoee, kwa sababu kuna yule ambaye hukuzaliwa naye na sasa unaishi na yeye, na huenda ikawa pengine kuna tabia ambazo yuko nazo lazima uanze kuzizoea na kumchukulia na kumpenda jinsi alivyo. Na kuna wengine husema hata usiku ung'orota, basi lazima uweze kujifunza jinsi ya kuweza kuvumilia jinsi anapokuwa katika usingizi. Pengine niulize swali moja, je, Mungu, Mwenyezi Mungu na mambo ya talaka kwake kunawezekana ya talaka kukubalika?
Na asante mwenyekiti.
Naam.
Kwanza talaka inakuja baada ya kuwa ulifanya uamuzi mbaya. Ndio talaka inakuja.
Naam.
Na ndio unaona kibiblia Mungu hataki talaka, maana wanasema Swahili ukiyavulia fanyaje?
Ngaoge.
Yaoge. Ulikuwa ushafanya uchaguzi.
Naam.
Tusome andiko moja katika kitabu cha Malaki sura ya 2 aya yake nambari 16. Ukiona talaka imekuja jua basi kuna tatizo mahali limekuja. Ndio na watu wanatafuta sababu nyingi sana.
Naam.
Kwamba sijui ajui kuoga, sijui na jasho mbaya, na wakati ulikuwa unachagua. Katika Malaki 2:10 nasema au 2:16. Samahani, nilikuwa kwa mambo
Naomba nikusomee mwalimu. Inasema maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi.
Naam.
Kwa sababu sasa tunaona Mungu katika maandiko tangu zamani alikuwa hata Yesu akizungumzia hataki talaka. Kwa Mungu alikuwa anataka sasa, kwa sababu ulifanya uchaguzi, tafuta njia ya kumrekebisha huyu ama kumsaidia. Unajua kuna watu pia wakifundishwa tabia wanarekebisha. Huenda kufunzwa lakini ana masikio kusikiliza. Kuna wengine wamegeuka kuwa pia wake wazuri.
Naam.
Kama kuna kitu unaweza kumsaidia lakini si kuacha, maana tayari una watoto naye, tayari unaishi, chaguzi ulikuwa ushafanya. Kwa hiyo ni wewe sukuma ile gurudumu mpaka Yesu arudi.
Nani pengine mchungaji, niulize kuhusu, tumeongea kuhusu talaka.
Naam.
Na Mungu hapendi talaka. Yesu alipoulizwa naye alipia ushauri gani?
Okay, pengine tumuulize huyo Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ni ya 19 tuanzie aya ya 3.
Naam. Naam.
Ambapo Biblia inasema hivi.
Naam.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Sababu.
Naomba hiyo pointi ishikwe.
Muhimu sana.
Kumwacha mkewe kwa kila sababu.
Kwa kila sababu.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo, ambaye ni mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Naam. Mwili mmoja.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Yes.
Kwa hivyo mpango wa Mungu wa ndoa ni kudumu katika hiyo ndoa. Mambo ya talaka, kwa Mwenyezi Mungu hesabu haipo. Mungu anahitaji watu wakae pamoja, wapendane. Sio visababu leo hujapikiwa, kesho nasema na kutalaki. Pengine hajapata mtoto, wewe unamtalaki.
Kweli.
Pengine umefika umeona yeye ni kikojozi.
Naam.
Unaona asa kikojozi na hii ni maisha yote, nitavumilia kikojozi mpaka lini?
Huwezi vumilia naye.
Unaamua kuacha.
Naam.
Mpango wa Mungu anasema haikuwa hivyo tangu mwanzo.
Ni uvumilie.
Lakini hapo mbele anasema hivi, tunapoenda aya ya 7.
Naam. Naam.
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Wa mioyo yenu,
Inamaanisha mpango wa Mungu si ndoa ya kuachana.
si kuachana. Very good.
Kama uli make a wrong choice, vumilia tamu uchungu lako.
Asante sana. Mpango wa Mungu wa ndoa, talaka hamna. Mpenzi mtazamaji katika runinga leo, nataka niongee kuhusu watoto. Tuongee kuhusu watoto, maana ni kigezo hiki. Je, wa mpango wa watoto katika ndoa, je, ni mpango wa Mungu ama wanadamu pia wana njia wanaweza wakajitafutia?
Kwanza asante mwenyekiti. Mpango wa Mungu kuhusu watoto, Biblia imesema kwamba nyumba na mali ni urithi mtu anatoka kwa babaye, lakini mke mwema ndoa kwa Bwana.
Naam, kwa Bwana.
Katika kitabu cha Zaburi, wacha naomba nisome, maana naona kama vyote Mungu anapeana. Maana Mungu akikunyima, hata tukija kabla ya kuingia hapa, tunamkuta Nabii Ibrahimu.
Naam.
Ibrahimu alikaa muda hapati mtoto. Baadaye akafanya uchaguzi wa kwenda nje kwa mjakazi, ambao baadaye ilikuja kaleta matatizo na ugomvi tena kwenye boma. Ikabidi Mungu aingilie kati za kusuluhisha matatizo yale kati. Akamwambia mfukuze huyu mjakazi na mwana hata rithi.
Ulikuwa uamuzi wa mkewe ule.
Maana sasa ugomvi ulikuwa ni kila mara hakuna amani.
Kweli.
Baada ya kuwa Ibrahimu amefanya uamuzi. Wacha nisome Mwanzo Zaburi 127 iko hapa.
Naam.
Mstari wake wa 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Naam.
Kwa hivyo kama Mungu amefunga tumbo lako usizae, wewe omba Mungu atakupa. Najua imeleta shida, maana hapa kwa wanaume wengi haiwezekani, kwa sababu miaka imeenda, umefikisha 40, familia wazazi sasa imeleta shida.
Sana.
Mwanamke ni chuma, anakula sima tu hapa.
Sana. Sana.
Anajaza tu ile sehemu yetu kujisaidia, sitaki kutaja kwa jina, anajaza tu sima kule, lakini haleti matunda.
Haleti matunda.
Inabidi lazima achomolewe. Kwa hiyo ndoa nyingi kama hizi huwa hazidumu, mwenyekiti.
Naam.
Mwanamke asiyezaa kudumu kwa ndoa ni ngumu, inabidi afukuzwe kwa ndoa za sasa, kwa sababu ile baba anahitaji watoto wa kurithi mali yake hana.
Pengine niulize mchungaji, una ushauri gani kwa familia kama hizo? Kwa sababu ndoa nyingi zimetatizika kwa sababu watu wengi wametukanwa, vijana wengi wamepewa maneno mabaya, magumu, mazito, kwa sababu mke wake hajabarikiwa kuwa na mtoto.
Ushauri wangu ni hivi.
Naam.
Kuna wengi ambao walikuwa wamefungwa. Ukimwangalia Mama Ana, alimlilia Mungu katika hekalu na Mungu hatimaye alimpatia mtoto. Akiangalia Rebeka, huyu huyu Rebeka mke wa Isaka, ukisoma ni kwamba alikuwa amefungwa, lakini Mungu alifungua.
Naam.
Lile ambalo unaweza kushauri ni hili, ni kuweza kumlilia Mungu anayepeana watoto.
Naam.
Na Mungu ana njia nyingi, anaweza tumia daktari ukapata dawa akasaidia ukapata. Na pili, anaweza amua uombe na Mungu akakupa mtoto.
Amen.
Na mbali na hivyo, kuna wale wa kukosa na kuna wengine umezaa watoto wa kike peke yake. Mtu anatafuta amtalaki mke wake kwa sababu ya watoto wa nini?
Wa kiume. Wa kike.
Wa kike.
Naam.
Na ili hali kuna mwingine amekosa kabisa.
Amekosa kabisa.
Ina ushauri ni hili. Kwanza, kama ukienda kisayansia, anayepeana mtoto wa kiume ni nani?
Ni mume.
Ni mume, maana yeye ndiye yuko na XY, lakini mke yuko na XX. Lakini kwa nini mume analaumu mke? Hiyo ni kumaanisha tayari tatizo liko na nani? Na mke. Lakini mtoto wa kiume na wa kike anayepeana ni Mungu.
Naam.
Kwa hivyo ni kuvumiliana, kuomba Mungu. Kama inabidi Mungu ameona ni vema muishi mpaka mlale hivyo, shukuruni Mungu na kumuinua. Lakini kama ni kwamba mnapozidi kuomba Mungu anafungua na anapeana. Nimeona wengi wamekuwa hali hiyo, tumefunga na kuomba na Mungu ametenda miujiza.
Naam. Naam, mapenzi ya Mungu ni sharti yaweze kutimia, mpenzi mtazamaji. Na naam.
Labda kuongezea mwenyekiti, ni vizuri pia wawe, unakuta labda mwanamume ndiye mwenye tatizo. Pia ni ushauri baada ya kuomba waone daktari. Yes. Kuna wengi wamepata usaidizi kupitia hali kama hizo kwa sababu walikuwa hawajamuona daktari, labda mume na la.
Daktari.
Pia kuna hali nyingine kwamba huenda mke alipitia hali ya uavyaji mimba sana akiwa shuleni, pia imeleta shida kwa sababu nakuta aliavya mpaka tumbo likaharibika.
Naam, naam. Naam.
Hata kuna mwingine alitolewa hana na ambi mumewe hana placenta, alishatolewa akafungwa, anajua la hasemi.
Ni kweli. Naam. Naam.
Sasa wewe ulikuwa umeshaoa, inabidi kuishi katika ndoa ni vigumu, unataka watoto, unajua tayari huyu hatazaa.
Sana.
Na hapo ndio kuna kidogo kuna shida, maana lazima utafanya maamuzi ambayo kidogo yanaleta shida kinyume na watu wengine.
Sana.
Asante.
Naam, asante sana. Na pengine kuna swala ambalo nataka tuliongelee hapa.
Kuhusu uaminifu katika ndoa, na hili ndio swala ambalo limetatiza nyumba nyingi, mpenzi mtazamaji, uaminifu katika ndoa, na ndoa nyingi zimekosa uaminifu. Mchungaji, pengine uweze swala hili la uaminifu katika ndoa litaweza kurekebishwa vipi ili ndoa nyingi ziweze kukamilika?
Uaminifu katika ndoa ni jambo ambalo lina maana sana.
Naam.
Sana.
Naam.
Na ndio naona tangu chumba inahitaji uaminifu. Kwa mfano hizi simu ambazo tuko nazo zimevunja ndoa nyingi na zimetoa siri nyingi sana.
Naam.
Simu. Unakuta kuna wengine ulipompata ulimpata na meno yake 32. Alikuwa na wachumba wake.
Naam.
Hajaachana na wale marafiki aliokuwa nao. Yuko na wewe, lakini akishapiga kona anaendelea na wale wa zamani. Uaminifu ni kitu muhimu. Na kutokuwa uaminifu umeleta magonjwa ndani ya ndoa.
Naam.
Imeleta kutokuaminiana, imeleta mauaji.
Naam.
Na imeleta shida nyingi ndani ya familia. Na haswa kuna mwingine alikuwa anajaribu kuangalia hesabu akasema asilimia kubwa wanaume ndio sio waaminifu katika ndoa zao. Asilimia kubwa, japo wanawake siku hizi nao wamejitoza, wako humo humo. Imeleta shida ndani ya ndoa. Na haswa simu, messages za simu. Na hizi ishara hizi, ukiona mwanaume ambaye anaweka password imezunguka, huyo mume chunguza hiyo simu Ama mwanamke pia naye yuko ndani ya ndoa na mume wake, lakini simu iko kwa titi ameweka hapa, iwe ni kuoga anaenda nayo choo, hiyo ina shida.
Si simu yake.
Inamaanisha uaminifu haupo, na haiwezekani uwe mwaminifu kwa ndoa isipokuwa Mungu awe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mtumishi wa Mungu, nataka tuongee kuhusu huu uaminifu na ameongea kuhusu simu.
Naam.
Na unajua simu ni yangu, simu si ya mtu mwingine. Na mimi nikienda kuoga na ile simu kuna ubaya gani? Simu ni yangu.
Labda wewe ni dereva. Ni mtu ambaye unapokea simu za mara kwa mara. Mimi nasema hivi, kila jambo liwe na uaminifu ndani.
Naam.
Kuenda kuweka password si mbaya. Unajua kuna simu zingine ukiweka mfukoni inajipiga piga au inajichora. Kwa lugha nyingine. Kwa hiyo na password yako hata mke wako anaweza kuwa anaijua, maana ni simu yako. Kwa sababu ina uaminifu. Kuna watu ambao hata nimeona wanashare simu zao wawili, yani ni waaminifu katika ndoa. Hawana tatizo. Lakini kuna simu za mtu kupiga, kwa sababu kuna wengine anaacha simu anaenda kule chini ya mti nje.
Naam.
Hiyo ni saa 4. Anaongea mpaka saa 5 ndio anakuja. Sasa hiyo kuna picha fulani unatushia mke wako. Pia kuna wake vile vile simu zao. Hizi simu zina shida, maana ukiangalia picha, wewe nenda kwenye hizo wanazosave kwa wanajua. Kwa simu zimeharibu. Na uaminifu, nafikiri jambo la maana na likubwa ni watu wapeane ndoa yao katika mikono ya Mungu ili ziwe salama. Kwa sababu tukishampa Mungu kila kitu kitakuwa salama. Lakini tukiongeza yale mengine na ukarabati itakuwa imeharibika. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Nafikiri ndoa halisi ni ile ambayo imepangwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, ndoa halisi. Na kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa hapa na mpenzi mtazamaji ya kwamba alienda nyumbani Matanga. Alipoenda nyumbani Matanga, akaketi nyumbani Matanga, na baada ya kukaa Matanga yule mwanaume kule akaleta mwingine ndani ya nyumba. Na anasema na sasa hivi yule yuko ndani naye sasa hivi ni karibu watatu ama wanne. Tatizo linakuwa ni nini? Manake anasema alikuwa katika ndoa. Katika ndoa. Unajua kuna tatizo moja lazima linachipuka hapa ya kwamba kuna ndoa halisi na kuna ndoa ya come we stay. Unajua sasa akiondoka yule akienda, na ilikuwa ni uhusiano wa come we stay, ameleta mwingine. Je, afanyeje huyu aliyetoka na kwenda? Anasema ana mtoto mmoja yule bwana.
Ndio maana tumesema tangia mwanzo kwamba ndoa ni ya kudumu. Huo ndio mpango wa Mungu. Na kuna wanaume wengine ni Mungu abadilishe huyo mwanaume. Kuna wengine wana tabia nyingine ambao wana ile spirit ya usherati. Yaani usherati, yeye yuko hivyo, yuko hivyo.
Imekaa ndani yake.
Na hata akitembea hata na mke wake bado yeye akiona kule ameshatekwa. Yaani hiyo spirit ya usherati iko ndani yake. Kitu naweza kuambia, kushauri huyu mama ambaye mume ameacha, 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 anaenda nao analeta anaacha, huyo ni kumwombea Mungu tu. Ni kumwombea Mungu. Ninajua kulingana na maneno ya Yesu kuna mlango alifungua.
Naam.
Alisema hivi, pengine turudi katika hiyo kitabu aya ya 6 katika kitabu hicho cha Mathayo, ambapo sio kwamba inaruhusu mambo ya talaka hivyo, lakini ikibidi, japo Mungu anapenda watu wasameane.
Naam.
Mungu anapenda watu wasameane. Yesu alisema hivi aya 9, Mathayo 19:9, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Naam. Very good. Aha. Aha. Hapo mchungaji, hapo umeweka kitu ya kwamba anayeacha mkewe kwa sababu ya uasherati aende akaoe mwingine, sawa sawa, anafanya nini?
Azini.
Azini. Sawa?
Sawa.
Sasa ina maana katika Biblia, ushauri wa Biblia unaposema hata kama mke wako ni wa makosa, msamehe.
Yes.
Hata kama mke wako ni mwenye makosa kiasi gani, penzi mtazamaji, msamehe mke wako. Maana wakati utakapomwacha kwa sababu ya hili kosa, maana Yesu aliulizwa, je, waweza kuacha mke kwa kila sababu? Ina maana kila sababu ni pale palipo na kipengele cha kufanya nini? Cha kutafuta sababu. Na mshuku huyu yuko na jirani yangu, wacha nimwache nikachukue mwingine.
Alafu mwenyekiti, ili mada pia ni nzuri na ni pana zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Ziko sababu nyingi zimefanya pia hao wake ama kupata kwamba huyu mwanaume anaongeza. Kwa sababu kuna wake ambao kando na kuwa si waaminifu katika ndoa. Unajua ukisoma Wakorintho wa kwanza 7, Paulo anazungumzia kuhusu kumtosheleza mume na kumtosheleza mke.
Naam. Naam.
Kwamba wamepatana kwa muda wa sinyimani. Kwa hiyo labda hamtoshelezi mkewe katika ndoa, ama huyu pia huyu ana shida fulani, labda ana shida la kimatibabu lakini hazungumzi. Pia linachangia kuruka nje. Ndio unaona hiyo mada ni pana na ina sehemu kubwa.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri watu wao wanakaa na wanajihoji na wanakubali wao na, ama niseme wakae wazungumze.
Naam.
Ni vizuri pia wakizungumza. Unajua kuna wengine wazungumze, anapiga kichochoro anaenda kufanya shughuli zake. Badala azungumze na mume wake aone shida iko wapi na jinsi ya kutatua na jinsi ya kuzisha Mungu mahali anaweza ingia aweze kuwasaidia.
Niko wapi? Niko wapi?
Pengine hiyo pia nimekumbuka swala fulani ambalo japo limeletwa kitaalamu kwamba mke amekaa mbali, mume amekaa mbali kwa muda mrefu, hawajajamiana.
Naam. Naam.
Je, ina madhara yoyote? Kitu kama hicho.
Naam.
Mimi kitu naweza kusema kuhusu pointi hii ya ambayo mtumishi ameleta kwamba unaweza kuishi na mke wako, kumbe yeye hali ya afya yake si nzuri, labda alifanywa upasuaji na imemwathiri na iwezekani.
Naam.
Kama mmoja namjua alikuwa alipata ajali ikawa hawezi kufanya hilo tendo, lakini mume wake alidumu kuwa mwaminifu na Mungu akampa ustahimilivu mpaka hivi leo bado wanaishi kwa amani.
Naam. Naam. Naam.
Na huyu mume yeye alisema vile niliapa kwa mimbari, nilimwambia Mungu nipe uvumilivu, licha kwamba mke wangu kwa vile umeruhusu alipata ajali, nipe uvumilivu, na Mungu amemsimamisha imara.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
So ni kitu ambacho haijalishi mtu yuko mbali ama yuko karibu, neno la uaminifu ni bora na Mungu anaweza kusaidia.
Naam.
So mtu anapoenda nje kwa sababu ya kwamba huyu ni hivi na hivi, huo sio mpango wa Mungu.
Asante sana, asante sana mchungaji, asante sana mwalimu Onyango kwa kuweza kuleta swala hili zima la ndoa. Mpenzi mtazamaji, swala la ndoa ni swala ambalo ni nyeti sana, na kwetu sisi limekuwa swala zito ambazo lazima tuliangalie, na mpango mzima wote wa Mungu ni mume mmoja mke mmoja, na Mungu anabariki na watoto wanatoka kwa Mungu. Lakini hakikisha mpenzi mtazamaji, kama wewe ni kijana ama wewe tayari ushaoa, kwa ndoa iweze kudumu lazima uwe mtu wa maombi. Maombi ni muhimu sana katika familia. Ndoa pasipo maombi haiwezi kukaa kwa muda mrefu. Na vile vile pia tumejifunza kwamba Kazi ni muhimu katika familia. Yako mambo mengi ambayo tutakuja kujifunza baadaye ya kwamba katika familia lazima mwanaume awe ni mtu wa kuweza kutafutia familia yake, si mume wa kukaa nyumbani. Maana familia lazima ikue, ipanuke. Watoto watahitaji kwenda shule, watoto watahitaji kuja kukua, watafute jinsi ya kuweza kusonga mbele. Mwanaume una kazi ya kufanya katika ndoa yako. Hivyo basi napenda tu kusema tu hivi ya kwamba kama kuna kitu ambacho kimekusumbua katika ndoa yako, pengine unahitaji ndoa yako iweze kuwa nzuri, na pengine una swali ungependa kuuliza, unaweza kuuliza tu ili kusudi, kwa sababu jambo kama hili lisikutatize katika maisha yako unapoendelea. Pengine niulize Mwalimu Onyango ya kwamba ni nini ambacho tunaweza tukafanya ili kusudi vijana wetu wabaki katika njia ile sawa ya Mwenyezi Mungu.
Biblia imesema wazi kwamba mlee mtoto wako katika njia impasavyo.
Ipasavyo.
Ni wazazi wakae na watoto wao, washauri, wawafundishe kulingana na maagizo na maadili ya Biblia ambayo kanisa la Mungu linafundisha, watakuwa salama.
Naam. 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 Mchungaji, kuhusu ndoa zetu, ili ndoa zibaki kwa pamoja, zidumu, ni nini watakana wafanye ili kusudi wasiingie katika tamaa ya kuingia katika talaka?
Okay, asante. Maana unaposoma Zaburi 127 ya kwanza inasema Mungu asipoijenga nyumba, aijengayo afanya kazi bure.
Fanya kazi bure.
Naam.
Na Mungu asipoulinda mji, alindaye akesha bure.
Bure.
Jambo la kwanza, kipengele muhimu ndani ya ndoa zetu ili zidumu, lazima tumweke Mungu kipaumbele.
Naam.
Jambo la pili, lazima tuombee ndoa zetu.
Amen.
Jambo la tatu ni kuwa na uwazi. Kuwa na uwazi kwamba mtu anapokosea, kaeni msuluhishe, kaeni mzungumze, hiyo nyumba itasimama. Jambo la nne ni kwamba muwe na wakati wa kuambiana na kushauriana. Naona hilo linaweza kusaidia katika maisha yao, linaweza kuwasaidia na kuwaongoza katika nyumba zenu.
Naam.
Bila hivyo hiyo haitawezekana. Pili, tujue ya kwamba ndoa ni kitu ambao inaweza either ikukoseshe mbingu ama ikuingize mbinguni. Na ndio maana kwa vijana na washauri hivi, ama kulingana na vitabu kinaitwa Adventist Home inasema hivi kwamba mahusiano yenu mnayoanza nayo ujue ya kwamba yanaweza kuingiza mbinguni ama kapeleka motoni. The determinant ya future yenu iko kwa ile mahusiano yenu ya mwanzo.
Naam. Naam.
So ni nini ambayo inahitajika? Sisi wazazi tuwe nambari moja.
Naam.
Jambo la pili, watoto wetu tusihofu kuwazungumzia habari ya mambo ya ngono. Tusingojee washauriwe na walimu. Sisi kama wazazi tuwazungumzie habari ya ngono, tuwazungumzie habari ya ndoa, tuwazungumzie pia habari ya maisha yajayo vile inavyohitajika.
Naam. Naam.
Na tukiongeza na Mungu na kuwaombea, ndoa zetu zitaboreka, na mbali na hivyo watoto wetu watakuwa na misho iliyo mema.
Nzuri. Na hawa wanaochagua wapenzi vyovyote tu vile wanavyoona, kwa sababu kuna mmoja anasema naona wasichana wa sita watano, lakini hajui achague nani. Unaweza mshauri mtu kama huyo jambo gani, mwalimu?
Kwanza macho yake na maradhi. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu katika swala la uchaguzi hahusishi Mungu.
Naam.
Na huyo ni mtu ambaye hata katika ndoa pia atakuwa ameoa, lakini kule nje bado atakuwa anaona tu, bado tu ni wazuri. Na unajua wazuri hawaishi.
Naam.
Wanasema wanazaliwa kila kukicha. Jambo la maana ni kwamba anatakana arudi katika kanuni za Mungu na ule utaratibu ambao tumefundishwa mwanzo wa kufanya uchaguzi, ili wasimchanganye anapochagua, na Mungu atamsaidia.
Na Mungu atamsaidia.
Naam.
Asante sana. Pengine mpenzi mtazamaji, tunaongea kuhusu swala zima la ndoa, na kama kuna kitu ambacho kuna kigezo ambacho Mwenyezi Mungu ameitaka tuweze kufahamu ni muhimu sana, ni kwamba wakati mtakapoingia katika mahusiano ya ndoa, hiyo ndoa itabaki milele hadi milele. Hakuna kuachana hadi kifo kiwatenganishe. Huo ndio mpango wa Mungu wa ndoa. Na kwa sababu hiyo, mpenzi mtazamaji, chukua muda wako mzuri wa kuweza kutafuta na kuangalia vizuri.
Na kwa wale ambao bado hawajaingia katika taasisi hii ya ndoa, kuwa mwaminifu katika mahusiano yako. Wakati unapotaka kwenda nje kufanya dating, unataka kwenda nje, kumpeleka nje kwenda kuangalia mandhari mazuri ya ulimwengu jinsi ulivyo, hakikisha ya kwamba umejiweka mikononi mwa Mungu. Mwombee sana mpenzi wako, mwombee sana mchumba wako, Mungu aweze kuwapatia kibali katika kuunganisha katika ndoa iliyo halali. Lakini la mwisho tunataka tuseme hivi ya kwamba kuna jambo ambalo lazima uweze kufahamu. Yule ambaye ungependa umuoe, yule ungependa kumuoa, mweke mbele za Bwana. Kama Mungu amekuridhia uweze kumuoa, Mungu atakupatia. Lakini kama siye, Mungu pia atakugeuzia. Maana Mungu ana uweza wa kupatia kile unachokihitaji. Kwa masuala ya ndoa, Mungu wa neema akazidi kubariki ndoa yako. Mpenzi mtazamaji, utazama runinga ya Hope Channel Kenya, na kila siku na kila wakati tunapokuwa mbele zako tunawaletea habari hizi za kuwapatia neema machoni kwa Bwana. Basi kwa ajili ya wageni wangu wa siku ya leo, Mungu aweze kuwabariki. Mpenzi mtazamaji, hadi juma lijalo, nimekuwa wako Martin Ndaa, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, utukufu na sifa zikuregelee, maana unastahili. Bariki ndoa zetu, bariki mtazamaji, bariki kila anayekuja kwako na hitaji la kifamilia lolote lile, afya, fedha, mahitaji yoyote yanayohusu familia zetu, ukazibariki. Asante kwa sababu unatenda. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukikutana na